Kutafuta suluhisho kwa njia ya mkato. Naumwa kichwa, pone sasa hivi. Nimetumia Panadol haijanitosha, naenda kwa yule anayeniombea. Ameniombea haijatosha, naenda kwa mganga wa kienyeji. Haijatosha hivi. Nataka shortcut. Nataka kuwa tajiri. Sitaki kufanya kazi. Sipendi nidhamu. Na ndio maana wengine wamewahi kusema hata kanisa Katoliki. Kanisa Katoliki nasema we ufunge ndoa kwanza ndio uweze kukomunika. Usiwe katika kizuizi ndipo uweze kukomunika. Wewe hapo na dhambi kaungame kwanza, ujiandae ndipo ukomunike. Na nyie Wakatoliki mmezidi. Mimi nitaenda sehemu fulani. Wewe tunakimbia Tunakimbia nidhamu. Hatupendi nidhamu katika maisha yetu. Mmezidi huku, mimi naenda huku. Unamtafuta Mungu wako wapi sasa? Kwa ni swala la kuangalia hili. Hili la shortcut hili ndio linafanya vile vile tuyumbe katika imani. Na shortcut hili linafanya tuwe wavivu. Na ndio maana tunalalamika kila wakati, huku sijampata Roho Mtakatifu, kule ndio nimempata. Huyo unamtafuta wapi? Inategemea. Katika uvivu wako unaona kwamba ukimbie, sasa unapotaka ukimbie unatoa sababu. Na kwa hiyo lazima tuangalie shortcut. Lakini vile vile katika siku ya leo tutafakari kila matoleo yetu tunayompa Mungu. Unajua kwamba tunatoa sadaka, tunamtolea Mungu. Sasa tunapomtolea Mungu tunatambua kwamba kile tunachotoa kile ni ibada. Kwamba mimi ninapoenda kutoa sadaka yangu nafanya ibada, nimetambua hilo. Tunasoma leo katika somo la kwanza katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati. Sasa utakapoenda altareni kwa Bwana na kikapu chako kilichojaa malimbuko, mazao yako ya kwanza, utampatia kuhani. Ukishampatia kuhani utasema hivi: baba yanga alikuwa ni mwelemi, tulienda Misri tukawa kama wageni kule, tukawa taifa kubwa, tukatumikishwa, tukamlilia Mungu. Mara kumlilia Mungu, Mungu akatuokoa kwa nguvu, tukaletwa katika nchi ya ahadi iliyojaa maziwa na asali. Na ndio maana leo hii nakutolea hiki. Huwa tunafanya hivi unapokuja kutoa sadaka yako. Unajua kama mimi saa hizi nimetoka wapi na naenda wapi, au nakurupuka tu. Ndio maana unaweza kuchukua kitu chako hapo hapo, unachukua unatoa. Nimejiandaa kutoka nyumbani kwamba naenda saa hizi kanisani na sadaka yangu ni hii, nainenea mimi, naiombea hii, najitambua mimi Mungu amenisaidia 1 2 3. Zaka zetu tunazotoa hizo, tunatoa zaka kwa moyo, ni zaka kamili. Nakumbuka kwa Mungu, wewe umenijalia 1 kwa 1 2 3 katika maisha yangu. Nilikuwa kufani, nilikuwa katika mahangaiko, lakini ukawa na mimi ukanisaidia 1 2 3. Leo nakutolea zaka kamili hii. Leo nakutolea sadaka yangu hii. Leo naenda kutoa matendo ya huruma, si kwa maonyesho. Naenda kutoa matendo ya huruma, nafanya hivyo. Tunafundishwa leo hii. Na ndio maana hata somo la pili linatukumbusha kwamba jamani, Mungu hana upendeleo. Hatufanyi sisi tuweze kuwapendelea hawa na wale. Mungu anatufanya tuwe ndugu. Yesu Kristo aliyekufa na kufufuka kwa ajili yetu anatufanya tuwe ndugu, anatufanya tupendane, na anatufanya tumwabudu Mungu wetu kwa moyo wote, kwa roho na kweli. Ndivyo tunavyofundishwa na ndivyo tunavyoongozwa leo, na ndivyo tunavyotafakari hivi. Kila mmoja wetu aingie ndani mwake, aangalie namna gani ameweza kwenda mbali na Mungu, namna gani ameshawishiwa na shetani akawa mtumwa wake. Tunajua kwamba sasa tuko katika kipindi cha Kwaresima, Inabidi tuje kwa ajili ya njia ya msalaba. Mara ngapi mimi sitaki kwenda. Kwa mfano tumefanya njia ya msalaba Ijumaa, nilienda. Ni ibada hiyo muhimu, katika kipindi hiki. Mwingine sijajiwekea hata malengo yoyote katika Kwaresima hii. Na kama sijajiwekea, nijiwekee leo. Lazima nipige hatua katika maisha yangu ya kiroho, kwa sababu mimi nimeitwa kuwa mtakatifu, niwe mtakatifu, niweze kushinda vilema vyangu. Kama nilikuwa si mwaminifu katika ndoa yangu, kilema hiki kwa ajili ya anasa tu, leo niache niwe mwaminifu. Namkosea haki mwenzangu, namkosea haki Mungu, na kuwa Yuda mimi kwa ajili ya ubinafsi wangu, kwa ajili ya kufuata tamaa zangu za mwili, tamaa ambayo ni mbaya, kwa ajili ya anasa tu nimemnyanyasa mwenzangu mara nyingi. Leo hii naacha mambo ya madaraka haya na nguvu niweze kuzitumia kwa ajili ya kumtukuza Mungu na kumwabudu. Mara nyingi nimejionyesha onyesha mbele ya watu kwamba pengine mtakatifu mimi, pengine niko juu ya wengine wote. Leo hii Mungu ndiye mkuu. Mungu ndiye ambaye anasujudiwa, yeye ndiye anayetuongoza. Tusimjaribu hovyo kwa ajili ya matendo yetu ya hovyo, kama Yesu mwenyewe alivyoweza. Yesu alishinda yote haya, na sisi tukimfuata Yesu inavyotakiwa tutashinda. Basi tumtegemee na tumuombe atuongoze katika maisha yetu. Tumsifu Yesu Kristo.